Mwanzo kwamba ni suala ambalo linafikirisha sana.
Sasa kwa sababu Elisheba naona ana maswali mengi kama alivyosema, kwa kweli kitu kimemshtua, na wakati mwingine tu ifikie hatua tuone kwamba haya mambo tunayoyafanya, unajua sisi wenyewe ndo tunafanya hivi vitu eh? Sio vizuri. Ngoja tumsikilize kamanda wa jeshi la polisi, halafu baada ya hapo tutarejea hapa.
Mnamo tarehe 5 mwezi wa 12 majira ya saa 3:30 huko katika kituo cha afya Uvinza wilayani Uvinza alifika mama mmoja ambaye tunahifadhi jina lake, lakini mama huyu ana umri wa miaka 27, kabila ni Msukuma na ni mkulima wa kijiji cha Karwela wilayani Uvinza. Mama huyu alikuwa ameongozana na mume wake ambaye ni mwanaume mwenye umri wa miaka 52, ni Msukuma, na hivyo walifika pale kituo cha afya kwa ajili ya mama huyo kujifungua. Wakati wanafika hospitalini hapo au kwenye kituo hicho cha afya, mama huyo uchungu ulikuwa umemzidia, hivyo alipitiliza moja kwa moja kwenye chumba cha kujifungulia kinachofahamika kama leba, na alipokelewa chumbani hapo na muuguzi wa zamu ambaye anaitwa Justin Kawogo. Mhudumu huyo wa afya au nesi huyo aliweza kumpa huduma stahiki, lakini wakati anamhudumia alibaini hali tofauti kulingana na uzoefu wake wa kuzalisha kina mama. Hivyo aliamua kumwita daktari wa zamu Bwana John Mtasigwa ili wasaidiane kumzalisha mama huyo. Baada ya Bwana John Mtasigwa kufika, ilipofika majira ya saa 3:45, mama huyo alijaribu kusukuma kama kina mama wanavyofanya, na aliposukuma kwa nguvu kilitokea kiumbe aina ya kuku mdogo ambaye hajaenea manyoya. Yaani kiumbe hicho kilikuwa hakijaota manyoya mwili mzima, na hivyo wazazi hao walionyeshwa kiumbe kilichoweza kuzaliwa na kubaini au kutambulika kwa uwazi kwamba ni kuku. Kwa vile tukio hili sio la kawaida kwenye jamii, na kama nilivyotangulia kusema, jeshi la polisi tutachukua kiumbe hicho kwa ajili ya kupeleka maabara ya mkemia wa serikali Mwanza kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwani sio kawaida kwa binadamu kuzaa kuku.
Elisheba na Filbert Gabriel, pole sana.
Asante.
Naona unasikitika kweli.
Na imagine yani miezi 9 unatarajia mtoto alafu anatoka kuku.
Alafu anatoka kuku.
Lakini pia na imagine yale maumivu ya uchungu, ile mtu anavyo mama mjamzito anavyohangaika, unajua wakati anaelekea kujifungua ule uchungu, lakini pia anajipa moyo kwamba baada ya huu uchungu nitapata mtoto, alafu mwisho wa siku.
Mambo yanakuwa hivyo.
Lakini pia natafakari madaktari yani vile walivyokuwa wanampima, unajua ile unavyofika pale hospitali ni mjamzito, wanakupima, wanaangalia njia, kila kitu iko sawa, uko salama. Sasa unaweza either ni kwa njia utajifungua kwa njia kawaida au kwa operesheni, kila kitu wanakiona kiko sawa, alafu mwisho wa siku unasukuma anatoka kuku. Nao pia lazima watahamaki kwamba imetokea nini, imekuwaje. Lakini pia nafikiria huku kuku aliingiaje, alafu asiye na manyoya.
Tumboni. Yaani hajaenea manyoya mwili mzima kwenye ngozi ya kuku pale, manyoya ndio kwanza ukiambiwa kwamba ndio kwanza anaanza kuota unaweza ukaelewa zaidi. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea bwana siku ya Jumamosi.
Ndio maana tumesema kwamba ni kitu ambacho kinafikirisha sana na kinaumi, mwisho wa siku kinaumiza, yaani kinakupa mawazo, unafikiria sana, lakini jibu la mwisho ni maumivu, na maumivu ambayo hayana majibu sahihi.
Yeah, ni kitu ambacho kinaleta maswali mengi pia hata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Watu wengi wamejiuliza maswali mengi sana. Sasa tunavyojiuliza hapa, kuna watu wamejiuliza maswali tangu siku tukio linatokea. Yaani ilikuwa kuweje? Na kwa nini itokee hivi? Yaani kwa nini?